Hebu tutafakari hili swala la Mange Kimambi, huyu anayeishi Marekani, huyu msichana. Watawala wanalalamika kwamba Mange Kimambi amewashawishi Watanzania wakaingia kwenye maandamano. Swali ni kwamba serikali kwa nini imeshindwa kuwashawishi Watanzania wasiingie kwenye maandamano? Nataka wanasiasa mjifunze jambo. Ina maana kuna gap lipo kati ya wanasiasa na wananchi, ambalo hilo gepu ndilo ambalo yule aliyeko nje amelitumia. Yaani lazima wanasiasa mjue kwamba mko mbali mno na wananchi, ndio maana wakatafuta mtu wa kumsikiliza. Naomba mnielewe, wanasiasa, fanyeni kazi, musiende kutafuta mtu wa kumlaumu kwenye jambo. Ni lazima muangalie muliangukia wapi au mlijikwaa wapi, tatizo liko wapi.
Inasemekana kwamba toka ameachiwa na jeshi la polisi kule Mbeya, Clemence Mwandambo baba yenu bana, siku hizi anapeleka moto balaa. Hili ni moja kati ya swali ambalo alikuwa anauliza, na alikuwa nadhani kwamba anauliza moja kwa moja kwenda kwa jeshi la polisi na serikali kiujumla, kwa tuhuma na hoja zao kusema kwamba anayechochea maandamano na anayechochea vurugu Tanzania siku zote huwa ni Mange Kimambi. Sasa hii hoja imekuwepo kwa muda mrefu sana, yani kumekuwa na mjadala mrefu sana kuhusiana na tuhuma hizi, na ambaye amekuwa akitoa kauli hizi mara nyingi sana ni Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Nchemba, ambaye kila mara akisimama alisema kwamba wanaharakati wanalipwa pesa nyingi sana ili kuweza kuchochea vurugu na maandamano Tanzania. Wanaharakati wanalipwa pesa nyingi ili kuweza kudestabilize na kuharibu uchumi wa Tanzania, kutokana kwamba Tanzania imepiga hatua sana katika maendeleo. Sasa wanawatumia wao ili kuweza kuirudisha nchi nyuma, na anasema kwamba ni vitu ambavyo vinafanyika kwa taifa lote ambalo lina madini. Kwa mfano Tanzania sasa hivi alikuwa anazungumzia kuhusiana na madini ya uranium pamoja na tanzanite. Sasa Clemence Mwandambo anauliza kwamba serikali nzima, jeshi lao, polisi wao, wanasiasa wao, pamoja na ushindi wao mkubwa wa kura ya asilimia 98 ya ambayo Rais Samia Suluhu Hassan alishinda nayo, wanashinda kabisa kuwashawishi vijana wasiingie kwenye maandamano. Yani anatokea mtu mmoja anasema kwamba oya, tuingieni kwenye maandamano, alafu asilimia kubwa ya vijana na raia wanamsikiliza, wanamtii na wanafanya hivyo hivyo. Na serikali ambayo ina vyombo vyote vya usalama, ina vyombo vyote, yani ina mamlaka yote na ushawishi wote, wanashindwa kutoa tamko ambalo litaenda tofauti na huyu mtu mmoja. Sasa nauliza kwamba kati ya serikali nzima ya Rais Samia Suluhu Hassan, serikali nzima ya Tanzania na wanasiasa wote ambao wamechaguliwa kwenye serikali ya Tanzania na Mange Kimambi, nani ambaye anafaa kuwa na nguvu kabisa? Lakini Mange Kimambi anatumia platform moja tu ambayo ni Instagram yake na Twitter ya kwake, anatoa tamko alafu kwa hoja zake vijana wa Tanzania wanamsikiliza na wanaingia kwenye maandamano. Sasa Clemence anauliza, does it make sense, inakuingia akilini kabisa kuona kwamba Mange Kimambi tu ndio anasimama kuja kuchochea vurugu na maandamano Tanzania, ama ili hizi ni dalili za kuonyesha kabisa kwamba Tanzania wenyewe binafsi tu wameshachoka na mfumo mzima na uongozi wa serikali, ndio maana hahitaji kuchochewa na mtu. Hapa kwa Clemence Mwandambo anajaribu kusema kwamba kuna namna ambavyo serikali inafaa ijitathmini, ijitafakari na ijiangalie yenyewe bila kumpa mtu yote lawama, sababu wangekuwa wanafanya vitu ambavyo vipo sahihi na wanafanya vitu ambavyo vinawaridhisha Watanzania, sidhani kama hata kama angekuwepo Mange Kimambi 1000 ama 10,000 waje waseme kwamba ingine kwenye maandamano, eti Watanzania wangewasikiliza na kufanya hivyo. Sasa Clemence ametoa hoja yake, sijui kama unakubaliana na hoja ambazo amezitoa baba yenu Clemence Mwandambo kwenye hii clip kusema kwamba serikali inashindwa kutoa ushawishi wa kupingana na hiki ambacho anakisema Mange Kimambi. Sio mara ya kwanza hoja kama hizi zinaibuliwa. Watu wengi sana wamekuwa wakiibua hoja kama hizi hapa, kuuliza kwamba serikali inakwama wapi, mbona wanashindwa kufanya kama hiki kitu kinaonekana kabisa kwamba Mange ana nguvu kushinda serikali. Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.